Msanii anayezidi kutamba sasa hivi ambaye ana brand new yake mjini ni Harmonize na Mwaka Wangu. Anyway, sasa tuzungumze kwamba ni kweli bifu la Diamond na Harmonize ni mchongo? Eti pamoja na kwamba mwaka 2021 umepinduka na sasa ni mwaka 2022, lakini bado dunia ya burudani Bongo imebaki kwenye mjadala ule ule wa bifu la wasanii wakubwa wa Bongo Flava Diamond Platnumz na Harmonize au Konde Boy Mjeshi. Stori za vijiweni watu sasa na vile ambavyo sisi tunaona hizi drama zinadai kwamba eti issue ya Harmonize kujengua kwenye lebo ya Wasafi Classic Baby ya Diamond na kwenda kuanzisha lebo yake ya Konde Gang Music ulikuwa ni mchongo wa wawili hao kwa lengo la kumpoteza King Kiba ambaye ndio kwanza bifu lake na Diamond lilikuwa limeshika kasi. Hija zao sasa wao zinaegemea kwenye wakati ule tetesi zinasambaa kuwa Harmonize anaondoka WCB. Alisikika mlevi mmoja akidai Harmonize ili atoke WCB anatakiwa kulipa shilingi milioni 500 na haikujulikana ilikuwaje au alilipa, na ghafla tu kasikika kwamba shalipa, lakini kabla ya hapo Harmonize mwenyewe alikuwa anasema pesa hizo hana. Cha ajabu ni pale alipokuwa akihojiwa Clouds FM akasema ameshalipa baada ya kuuza nyumba zake tatu jijini Dizim. Mara tu baada ya kulipa pesa hizo, hapo hapo akapata tena pesa nyingine, akanunua vifaa vya studio, akaweka mameneja na madirekta, mabodyguard, akapanga mjengo na mijengo ya kifahari kwa ajili ya ofisi na makazi, kisha akawa na mandinga makali ikiwemo Toyota Land Cruiser V8 na mengine akawagaia wasanii wake. Stori za maskani zinaendelea kudai kwamba eti Diamond na Harmonize walikaa meza moja wakajadili jambo baada ya Harmonize kutaka kukaa nje ya WCB. Harmonize alipoeleza nia yake hiyo, Diamond alimkubalia fasta kama alivyofanya kwa Rayvanny ambaye ameanzisha lebo yake Next Level Music na wakatengeneza kwanza kiki. Lengo zima lilikuwa ni kupoteza maboya ili ionekane kweli wanabifu, lakini ukweli ni kwamba ilikuwa ni namna ya kuzima ushindani mkali wa King Kiba. Wawili hao Diamond na Harmonize waliamini hata kama watu watawaona maadui, lakini ukweli utabaki kuwa Harmonize ni zao la Diamond Platnumz. Stori za kitaa zinakwenda mbali zaidi na kudai kwamba ukifuatilia kwa ukaribu hakuna timu Kiba aliyemshabikia Harmonize isipokuwa kuna timu Konde Gang ambayo wanamshabikia King Kiba. Wanadai ni katika mazingira hayo hayo ambapo Harmonize anadaiwa kushawishi Chidi na Killy kuondoka King Music ya King Kiba na kuhamia Konde Gang, jambo ambalo lilipangwa na upande wa pili, lengo likiwa ni kuzidi kupunguza nguvu ya King Kiba. Swali wanalojiuliza ni kwamba kwa nini hakuwashawishi Lava Lava au msanii mwingine kutoka WCB? Makala hii ambayo nimeweza kukuandalia imejaribu kuwasilisha maoni ya wanakitaani na kile wanachokiamini, na si hitimisho tu la kupunguza nguvu ya Kiba, lakini yawezekana ikawa kuna mengine mengi na siyo hitimisho tu la kuendelea kujadili. Acha mjadala uendelee, mimi nitazidi kujadili zaidi, nitazidi kuchunguza. Ukijumlisha matukio sasa, ndio maana nakueleza yamkini ikawa haya mabifu haya ni michongo tu, kwa sababu kweli kama wanabifu mbona hawapelekani mbali? Ndilo swali ambalo natamani kuulize wewe na wewe pia uweze kunijibia. Cha muhimu, achia comment yako, drop comment nijibie kuhusiana na bifu la Harmonize pamoja na Diamond. Je, ni mchongo? Yamkini ukawa huu ni mchongo. Mbona kama ni beef kweli, mbona Diamond Platnumz huwa haivuti sana kuwa vita kati yake na Harmonize? Watu wanajiuliza maswali mengi sana, ni maswali ambayo sisi tunatarajia tuyapate majibu hivi karibuni, na tutaendelea na wanakitaa na watu wanaojua muziki vizuri ili tuzungumze jambo. Bye bye.